Bismillahi wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyami saa. Allahumma inna nas'aluka husna alkhatima birahmatika ya arhamar rahimin. Qala almusannifu rahimahullahu rahmatan wasi'a. Almabhathu alkhamis aqsamu alkufri bi'tibari alitlaq wa ta'yin.
Na ndugu zangu Waislamu, darasa muhimu. Kitabu chetu tunasoma ni At-Takfiru wa Dawabituhu. Usisahau hata siku moja. Kitabu ambacho tunasema ni masala ya nini? Kafiri, kukufurishana na vielelezo vyake. Tumefikia kwenye kipengele cha tano, aqsamu al-kufr, aina ya ukafiri bi'tibari al-itlaq wa ta'yin, kwa kuzingatia kundi, sehemu na kuzingatia mmoja mmoja. Ili tuingie kwenye darasa tunaelewa. Ziko hadithi tutakuja kusoma huku mbele ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwamba al-iman bid'un wa sittuna shu'ba wa fi riwaya wa sab'un, iman kwamba imejengeka na vipengele 60, katika upokezi mwingine na vipengele 70. Kusema ala cha juu ya yote shahada an la ilaha illa Allah, kalima tauhid, wa adna, na cha chini kabisa akasema Mtume imatatul adha anil tariq, kuondoa maudhi katika barabara.
عن الطريق barabara
Kisha akasema wal haya'u shu'batu min al-iman, na mtu kuwa na aibu, yani Muislamu kuwa na aibu ni moja miongoni mwa vipengele vya imani.
min al-iman
Kwa lugha nyingine, ukimwona mtu hana aibu ni kwamba hana. Kwa hiyo tunaposema imani ni kwamba imejengeka na aina fulani ya taa, aina fulani za kumtii Mwenyezi Mungu, aina fulani za ibada. Na vile vile almaasi, katika hadithi zingine Mtume wetu Muhammad sallallahu akaonyesha kama maasi, makosa ni ukafiri mdogo, ikiwemo hadithi Mtume alisema sibabul muslim fusuq, kipande cha kwanza.
fusuq
Cha pili akasema wa qitaluhu kufr.
wa qitaluhu kufru
Mtume anasema kumtukana Muislamu ni fiski, kutoka nje ya sheria. Yaani kwa lugha nyingine, Muislamu hatakiwi kumchafua Muislamu mwenzake, lazima ulinde heshima za wenzako, na ndiyo sababu aya zikateremka kukataza kuteta.
هذا
Sio unapomteta mtu unakuwa unamvulia heshima, kusengenya, kuchonganisha, kuzulia, albuhtan. Dini imeharamisha kwa sababu unamvulia heshima. Sawa jamani? Mtu anasema waqitalu, kumpiga vita sana ndugu yako. Anasema ni nini? Ni ukafiri. Kwa kumpiga vita ni dhambi, lakini dhambi Mtume ameita kama ni ukafiri. Huu ni ukafiri mdogo, alladhi la yukhriju min din, ambayo humtoi mtu katika nini? Uislamu. Tayeb. Kwa maana hiyo ni kwamba Muislamu yoyote yule, kila Muislamu yoyote ana sehemu ya imani na ana sehemu ya ukafiri. Kama hilo lugha limeeleweka. Ninaposema ana sehemu ya imani, unapokuwa Muislamu kuna yale unayatekeleza kama ibada, ziwe nyingi ziwe chache, lakini zipo. Kwa hiyo hizi zinaitwa imani. Na kwa kuwa uko mwanadamu, na Mtume alisema kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea.
khata nikose
Kuna yale makosa makosa unayafanya, na makosa ndiyo madhambi. Kwa hiyo una sehemu fulani ya nini? Ya ukafiri mdogo. Tunaelewana mpaka hapo? Limebakia swali ni moja, na ndio ile tunataka kusoma leo. Inawezekana na sheria inaruhusu kulikufurisha kundi. Mfano ukaja ukasema hivi, makhawarij ni makafiri, marawafid ambao wenyewe mnapenda kuita mashia, kundi kusema mashia marafid ni makafiri, inajuzu. Lakini mmoja mtu sasa tayin, hata kama atakuwa ni Shia, wewe kusema huyu ni Kafiri, sheria itakuomba kwanza dalili. Miongoni mwa dalili ulimkinaisha akapinga. Je, hoja ilishamfikia? Kwa sababu Mungu mwenyewe alishaamua, ma kunna muadhibina hata nab'atha. Mungu mwenyewe alisema sitomwadhibu yoyote mpaka kwanza ujumbe. Sio kama naeleweka eh? Ndio hii tunataka kusoma leo. Kuna nyakati inajuzu kundi kama kundi, ukasema lile ni kundi la bid'a, inajuzu. Lakini kusema ule jamani mtu hiyo hapo sheria haikubali moja kwa moja mpaka pawe dalili na vielelezo. Umeeleweka eh? Ikra wala.
ينقسم الكفر في اصطلاح العلماء من أهل السنة
Naam, ukafiri katika fahamu ya maulama wa ahli sunna imegawanyika katika bi'tibar.
باعتبار إطلاقه وتنزيله على المعينين إلى قسمين: مطلق ومعين.
Naam. Naam, ndio kusema maulama wetu wametufunza swala la ukafiri limegawanyika kwenye sehemu mbili. Hauwezi kutoa hukumu isipokuwa katika moja miongoni mwa vitu viwili, aje mutlaq en general, kwa ujumla, na muayyin ka particulier, na kutaja hivyo. Naam, tuchukue kwanza hiyo ya kwanza.
القسم الأول التكفير المطلق،
Naam, almutlaq, kwa kufurisha kama kundi, kama sehemu en general. Naam.
وهو تعليق الكفر على وصف عام لا يختص بفرد المعين،
Naam, maana yake ni kubebesha ukafiri katika kikundi en general bila kumlenga mtu mmoja. Naam, na hilo lina vipengele viwili.
وله مرتبتان.
Naam, ya kwanza
المرتبة الأولى تعليقه على وصف أعم
ndio tuchukue hiyo ala wasfi ami, tuchukue hiyo ambalo wakati unapokuwa umelilenga kundi bila kumlenga mtu, tuone je, ndani ya Qur'ani imepokelewa hali kama hiyo? Kwa sababu katika dini yetu hauwezi kutoa hukumu ya kukufurisha bila dalili, au ya kuharamisha bila dalili, au ya kuhalalisha bila dalili. Na tunaposema dalili ni qala Allah wa qala Rasul. Maswala ya wanachuoni walisema inakuja nyuma. Sawa jamani? Naam, tutizame kwenye hiyo. Je, ndani ya Qur'ani kuna sehemu hata moja Allah Subhanahu wa Ta'ala alionyesha kwenye aya kundi fulani limekufuru bila kutaja muayyin, yani mtu? Naam, kwa sawa kwa matamshi au kwa matendo au kwa itikadi.
من قول أو فعل أو اعتقاد، كأن يقال
Mfano kama kusema aje
من قال كذا كفر، من قال كذا كفر.
kafara. Mfano mtu atakayesema ndani ya Qur'ani kuna sehemu ambayo imeandikwa au ndani ya hadithi kuna sehemu imeandikwa kwamba atakayesema hiki atakufuru, na hiyo inajuzu. Yaani mfano ukaja mtu akasema, unaambia watu wote msikitini, mkitamka hiki mmetoka ndani ya dini, kwa sharti uwe na dalili. Ipo kama ipo, unawaambia jamani, mkisema hiki mmekufuru.